Kazi kwa ushirikiano, sisi ni timu moja. Tukifanya kazi kwa timu itakuwa ni rahisi kufikisha malengo yetu. Tuko tofauti uelewa, hata darasani mnafundishwa pamoja, lakini majibu yakitoka wengine wamefeli, wengine wamefaulu kidogo, wengine wamefaulu sana. Basi nyinyi wenzetu ambao Mungu amewabariki neema ya uelewa mkubwa, kutoa mchango kwa wale ambao uelewa wao si mkubwa kama ninyi mlivyojaliwa na Mwenyezi Mungu, kutoa sapoti ya ushirikiano ili na wao waweze kuwa na ujuzi kwenye utendaji kazi. Si kila mtu anakosea kwa makusudi, ni uzito tu wa uelewa, tumetofautiana. Wiki iliyopita tumepokea mwongozo, yani barua za majukumu ya kila mmoja. Ni kweli tunajaza OPRAS, lakini tulikuwa tunajaza OPRAS, lakini utendaji kazi ulikuwa unategemea na kazi iliyopo wakati huo kwenye idara ndio unaifanya. Huu mwongozo wa majukumu ya kila mtu yatatusaidia sana katika kila mmoja kuzingatia sasa, kumbe jukumu langu ni hili rasmi na nitapimwa kupitia haya majukumu. Itafanya tuongeze, tunayo bidii, lakini itafanya uongeze bidii zaidi, maana unajua sasa hili ni la kwangu, hata pewa mwingine.
Kuimarisha pia utendaji wetu wa kazi, performance. Tunahitaji pia kuwa na skills, studies zinazotakiwa, studies zote zinazotakiwa, skills, know how, una ujuzi wa kile ambacho unapaswa kufanya. Kama wewe ni afisa tawala, ujue masuala ya utawala. Kama wewe ni mhasibu, uyajue vizuri zaidi. Kama wewe ni mtu wa itifaki, maadhimisho, the same. Kama mtu wa habari, the same. Inaendelea. Kwa hiyo inabidi tufanye training za kutosha. Tayari tumeanza kufanya. Kuna baadhi ya watu tunawapeleka training labda nje ya ofisi kwa muda, lakini idara na vitengo nyie ndio muorganize, mnajua nini kina gap kinapungua kwenye idara yenu. Kwa hiyo ajenda yetu ni kuangalia namna gani tunajipanga kama timu, kama watendaji, kama wafanyakazi, namna gani tunaweza tukaboresha utendaji wetu wa kazi kwa mwaka huu 2023. Hiyo itahitaji kufanya tathmini kidogo, mwaka jana ilikuwaje? Kila mmoja baadaye tutakuwa na fursa ya kuzungumza, lakini kuna mengi makubwa tumefanya, mafanikio yako mengi, na bila shaka changamoto zipo. Sasa mwaka huu tunaenda namna gani? Mwaka huu lazima tufanye vizuri zaidi kuliko mwaka jana, si ndio? Sasa hiyo inahitaji tukutane, tufanye tathmini ya pamoja, tukubaliane kama timu tunaenda namna gani, tukubaliane, sije kawa baadaye sasa huyo huwa anavuta huku na huyo anavuta hivi, kumbe kila mtu ana matarajio yake na muono wake tofauti. Kwa hiyo tunataka tuwe na muono mmoja katika utekelezaji wa majukumu yetu. Nadhani tukienda kwa utaratibu huo tutaweza kufanya. Tufanye kazi zetu zionekane kwa matokeo. Na ili matokeo yaweze kuonekana ni lazima tushirikiane, tufanye kazi kama timu, lakini kwa weledi na kwa ujuzi, tuwe na skills zinazohitajika. Yes, tuelewane wote kama ofisi, na ndio maana muhimu wa ofisi ya mikutano kama hii, lakini pia kwa idara, kwa kila kitengo lazima muwe na common understanding ya mambo ambayo mnapaswa kuyafanya. Na kwa sababu hiyo ni muhimu sasa kila idara, kila kitengo mwe mnafanya mikutano ya mara kwa mara. Najua tulisema mnafanya kila mwezi, sasa nataka tufanye kila wiki.